Watu watano wa familia moja wameangamia katika eneo la Ilbisil, kaunti ya Kajiado, baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko.
Mvua inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini imesababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali pamoja na miundo mbinu. Brenda Wanga anatupia jicho athari ya mafuriko humo nchini.
Mto Ngatotowek ambao ni moja kati ya vyanzo muhimu vya maji kwa wakazi wa Kajiado umegeuka kuwa chanzo cha majonzi baada ya kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko usiku wa Jumapili. Familia moja ya watu watano iliyosombwa na mafuriko baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kulemewa na dhoruba na kishindo cha maji ya mafuriko nje kidogo ya mji wa Ilbisil.
Ni wa dada yangu na watoto wake, na pia kuna mtoto mwingine wa dada yangu.
Tunaonya wananchi kwamba ukipita mahali ukiona maji, mito ama sio mito, mahali popote, ni mzuri ujihatari, usimame uone uzito ya maji huo, na ukiona unaweza pita unapita, na kama sivyo unangojea ipite.
Vifo vya wanafamilia hao vimezidi kutonesha kidonda hasa baada ya zaidi ya watu 50 kufariki kutokana na maporomoko ya udongo huko Pokot Magharibi. Maporomoko ya udongo pia yameshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya Taita Taveta, ingawa hakuna maafa yaliyoripotiwa katika maeneo hayo. Hata hivyo, mamia ya watu wameachwa bila makao kufuatia majanga hayo ya kimaumbile. Huku hayo yakijiri, wasiwasi pia umetanda katika baadhi ya maeneo ya kati mwa Kenya, hasa kaunti ya Murang'a na Kiambu, ambapo maporomoko ya udongo yamewahi kutokea na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa miaka ya awali.
Landscape iko chini ya barabara.
Huko Tana River na Garissa, wananchi wanaishi kwa hofu baada ya tahadhari kutolewa kwamba maji ya mto Tana yanaongezeka kwa kasi na karibu yatazidi uwezo wa kingo zake.
It's already 5.6 and probably it's moving to 6. Once the water level reaches 6 meters, then God forbid.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, wakazi wanakadiria hasara baada ya mvua kuharibu mimea na mazao yao shambani.
Kama hii nyanya mnaona tulikuwa tumechukua loan kama 400,000 hapo, na sasa yote imeathirika na maji.
Serikali imesisitiza kuwa juhudi zinafanywa kuwaondoa watu walioko katika maeneo hatari, lakini imewataka wananchi kuchukua tahadhari na kutoa ushirikiano kwa taasisi husika.
Sometimes just even force people to get out, because you see, would rather people feel funny that we are forcing them to get out of homes, but they are safe in the long run.
Brenda Wanga, NTV.